Hii ama makala haya. Ni dhahiri kuwa bei ya mafuta inapoongezeka, bei ya bidhaa muhimu nchini pia inapanda na kusababisha kupanda kwa gharama ya maisha. Swala la kupanda kwa gharama ya maisha nchini ni swala ama na mtazamaji, samahani, tuangazie tena. Ni dhahiri kuwa bei ya mafuta inapoongezeka, bei ya bidhaa muhimu humu nchini pia inapanda na kusababisha kupanda kwa gharama ya maisha. Swala la kupanda kwa gharama ya maisha, mtazamaji, hapa nchini limekuwa mada ya kusimuliwa, hasa ukihusisha na jinsi Wakenya wanaishi ili kukidhi mahitaji yao ya kila siku. KUTV inakuchorea picha kamili ya kisunzi cha mafuta kilivyoathiri Wakenya mwaka 2023. Tazama.
Zakayo asuke chini. Hii maandamano hatutaki mambo ya break break.
Na nimewaambia mambo ni mangapi? Matatu. I, William Samoei Ruto.
We are talking about the unity of the people of Mount Kenya.
Kisunzi cha mafuta nchini sasa si jambo geni, hasa ukilinganisha na kupanda kwa bei ya mafuta kila uchao, wakati mamlaka ya udhibiti wa kawi na mafuta nchini EPRA inapotangaza bei kila mwezi. Kinyume na kauli ya Rais William Ruto kuwa tangu aingie uongozini utawala wake umefanikiwa kupiga teke uhaba wa mafuta nchini, Wakenya wanasalia kulalamika kuhusu bei za juu za mafuta.
Bei ya mafuta imepanda kila mahali, lakini kama Kenya tulifanya mpango, kwa sababu wakati niliingia ofisini siku ya kwanza, ma petrol station zetu nyingi hazikukuwa na mafuta. Mlikuwa mnaona watu wanapiga foleni kwa petrol station, ni kweli ama si kweli? Mafuta ilikuwa imekosekana kwa sababu madola ilikuwa imeshindikana. Mimi nikaenda nikaongea na watu wa Saudi Arabia, nikaenda nikaongea na watu wa United Arab Emirates, nikawaambia hii mafuta, kwa sababu mambo ya madola inatuletea matatizo, hii mafuta mtupatie tuuze kwa shilingi ya Kenya, sisi tutatafuta madola baada ya miezi 6, sisi tutawalipa. Na ndio sababu hiyo leo Kenya tuko na mafuta, kila petrol station haikosi mafuta. Hata ingawaje bei duniani kote imepanda, tunafuata vile inapanda na tumetafuta namna ya kuhakikisha kwamba tunaweza kuhakikisha kwamba bei isipite mahali ambapo Wakenya wengi wataumia.
Bei ya mafuta mwaka huu imeshuhudia kupanda au kusalia pale pale kwa bidhaa hii muhimu kila mwezi, EPRA inapotathmini bei yake.
Hii serikali tuliambiwa ni ya bodaboda, ni ya wafanyabiashara, ni ya watu kama sisi, watu wa kubona magari ndogo ndogo, magari kubwa kubwa, ila hii serikali sasa imetusahau.
I, William Samoei Ruto.
Pindi tu Rais Ruto alipoapishwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya tarehe 13 Septemba mwaka 2022, mabadiliko katika sekta ya kawi yalianza kutekelezwa. Mabadiliko haya yaliondoa ruzuku ya mafuta na kupelekea bei ya mafuta nchini kuanza kupanda. Matangazo mapya ya EPRA kuhusu bei ya mafuta tarehe 15 Septemba hadi tarehe 14 Oktoba mwaka 2022 yaliashiria kuwa bei ya petroli imepanda hadi shilingi 179 na senti 30 kutoka shilingi 159 kwa lita. Hii ikionyesha kuwa bei ya petroli ilipanda kwa zaidi ya shilingi 20.
Na vile nilikuja Thika, mambo ilikuwa shwari juu nilikuwa nafanya biashara ya kuuza nguo, na in fact nilikuwa naenda soko karibu mara tatu kwa wiki. Saa hii kuenda soko ni karibu miezi 6, na ile pesa unaenda nayo soko ni ya loan. Ile tulikuwa tunafanyia kazi hapo mbeleni, tumetumia kila kitu, imeisha. Wakati ya Kibaki tuliona Mambo mazuri sana, hata hatuwezi sahau. Tukakuja hii ya Uhuru Kenyatta, ikawa saa ingine inaenda mbaya, wakati ingine biashara inaamka kiasi. Raundi hii na ni mwaka moja, ai walai bilahi, hata loan kupata, ukienda kupata kukopa loan, yani zile mambo unaambiwa kama unaenda kukopa 100,000 inakatwa inakatwa.
Kuanzia mwezi Januari mwaka huu 2023, bei ya mafuta imekuwa kama ifuatavyo kulingana na tathmini ya EPRA. Kati ya tarehe 15 mwezi Mei na tarehe 14 mwezi Juni, bei ya mafuta ilionekana kushika kasi ya kupanda, petroli, dizeli na mafuta taa zikipanda kwa shilingi 3 na senti 40, shilingi 6 na senti 40 na shilingi 15 na senti 19 kwa lita mtawalia. EPRA hata hivyo ikihusisha kupanda kwa bei ya mafuta na kutolewa kwa ruzuku ya dizeli na mafuta ya taa. Huu ni wakati wa Kenya kila upande wa nchi walilalamikia serikali ya Rais William Ruto zaidi kwa kupanda kwa bei ya mafuta nchini, wakitaka alegeze kamba, ikilinganisha kuwa gharama ya maisha imekuwa ikipanda. Hata hivyo, mwaka ulipokuwa unakaribia kikomo chake kati ya tarehe 15 Novemba na tarehe 14 Disemba, bei ya petroli ilisalia pale pale, huku bei za dizeli na mafuta ya taa zikishuka kidogo kwa shilingi 2 mtawalia. Kizungumkuti cha bei ya mafuta nchini, kando na kukera Wakenya, vilevile kimeshuhudia mrengo wa upinzani ukiongozwa na kinara wao Raila Odinga ukitilia shaka uongozi wa Kenya Kwanza, Raila akimkashifu Rais Ruto kuwa hana uwezo dhabiti wa kuongoza taifa.
Kama ingekuwa ile serikali ambayo inaangalia maslahi ya wananchi, wale ambayo mifugo zao zilikufa wakati ukame wangepata ridhaa. So wangepata ridhaa. Sisi tulisema tutaleta ile nini, ile insurance ya mifugo, ili kama mifugo zinakufa wale wafugaji wanapata pesa kutoka kwa serikali. Lakini hao jamaa hawajafanya chochote. Hiyo ni nuksi. Si ni nuksi hiyo? Si nuksi sana. Walikuwa wanatoa ahadi mingi, ahadi mingi zaidi, lakini ahadi yote walikuwa hawana lengo ya kutimiza.
Serikali iteremshe bei ya mafuta, ndiyo kauli Wakenya wanaendelea kuikariri tangu kuanza kwa hatamu za Rais Ruto, wakisema serikali yake haina utofauti na serikali ya marehemu Rais mstaafu Moi, ambayo kulingana nao inazidi kuwakandamiza kila uchao. Ugumu wa maisha ukiendelea kuumiza Wakenya kutokana na bei za juu za mafuta.
Ukienda kwa dukani mambo ni ile mbaya kabisa. Na wakati wa Uhuru saa ingine masomo ilikuwa rahisi, lakini raundi hii masomo imekuwa ngumu. Inaturudisha wakati wa Moi, watoto wa wale watu wako na pesa ndio walikuwa wanasoma. Raundi ni hivyo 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 tu.
Huku mchezo wa kupanda na kushuka kwa bei ya mafuta ukiendelea kushuhudiwa na taifa, kinara wa Azimio Raila Odinga pamoja na viongozi wenza wanaendelea kushinikiza serikali kushukisha bei ya mafuta kwa shilingi 40, kauli iliyotolewa na Azimio mwezi Disemba.
Wakenya wamekataa mali yao isiuzwe kwa watu binafsi, ibaki chini ya miliki ya umma, zile ambazo zinaitwa strategic institutions kama Kenya Pipeline Corporation zisiuzwe kwa watu binafsi. Manake wale ikiuzwa kwa watu binafsi watatafuta faida na bei ya mafuta itapanda juu zaidi. Sasa tuna habari ya kwamba bei ya mafuta katika soko ya ulimwengu imerudi chini. Sasa natakana mwezi huu wapunguze bei ya mafuta na shilingi 45 kwa lita.
Sio ati shilingi 5, shilingi 10 peke yake, 45 au 50 kwa lita. Manake bei ya mafuta imerudi chini kabisa katika soko ya ulimwengu.
Licha ya hayo, Rais Ruto ameonekana kutimiza ahadi yake ya hivi majuzi kuwa kuanzia mwezi Disemba bei ya mafuta itaanza kushuka baada ya EPRA kutangaza kupungua kwa bei za petroli, dizeli na mafuta ya taa kwa shilingi 5, 2 na shilingi 4.01 mtawalia. Mwishoni mwa mwaka 2023, bei mpya ya petroli, dizeli na mafuta taa zinakwenda kwa shilingi 212 na senti 36, shilingi 201 na senti 47 na shilingi 199 na senti 5 mtawalia. Huku haya yakijiri, shirika la kimataifa la fedha IMF limeunga mkono mpango wa Rais William Ruto wa kurudisha chini bei ya mafuta nchini licha ya baadhi ya viongozi kupinga hayo. Taifa sasa liko masikio wazi kusikia iwapo Rais Ruto atashukisha bei ya mafuta kama ilivyo katika ahadi zake za mwaka 2024. Caroline Kimwele.
Zakayo ashuke chini. Hii maandamano hatutaki mambo ya break break.
Na nimewaambia mambo ni mangapi? Matatu.